Vijana wakati mwingine kinachowaponza wanatafuta wanawake ambao sio saizi zao. Wakati mwingine jichunguze, jione kwamba levo yangu ni hii, ili utafute watu wa levo yako, kwa sababu ukitafuta watu ambao sio wa levo yako ndio hayo unaambulia matusi. Wewe maisha yako yenyewe ya kuunga unga, alafu unataka kumtafuta binti ambaye unaona kabisa huyu ni nani, utaambulia kitu ambacho. Tafuta watu ambao ni wa saizi yako. Unaona? Na pili, usifanye haraka kumtamkia binti kwamba nitakuoa. Jenga kwanza mahusiano naye. Wenzetu wanawake, kadri anavyokuwa karibu na wewe, kadri macho yake yanavyozidi kukuona wewe, ndivyo anavyozidi kukuamini, ndivyo anavyozidi kukupenda, ndivyo unavyozidi kuwa karibu na moyo wake. Lakini ukifika mara hiyo umekutana naye, hey, simama, akasimama, mimi nataka nikuoe, utambulia tu si kweli. Kwa sababu wenzetu kama nilivyosema kipindi kile, upendo kwa mwanaume unaanza zero. Mpaka anapoanza kukuzoea upendo wako unakuwa polepole. Kwa hiyo usifanye haraka. Anza kwanza kujenga mahusiano naye. Anza kwanza kumfanyia vitu vizuri vizuri, kumtoa out, mnafanya hiki, mna nini. Usimtamkie mambo hayo mengine mabaya mabaya. Jenga kwanza mahusiano naye. Ukisha muona kabisa kwamba huyu sasa tayari nimeanza kupata kibali kwake, ndio utumbukize hiyo agenda kwa vijana, kwamba usifanye haraka mambo hayo. Nenda nayo polepole, utapata pata mtu wa saizi yako. Wanawake wanatengenezeka. Usiseme mimi nataka aliyetengenezwa tayari, utapata tabu. Anza na huyu mtu wa maisha ya kawaida. Mungu atawabariki, mtafika mbali.